Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako nyingi katika maisha yetu. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo ambayo Baba umetupa neema na kibali tukautafute uso wako Mungu. Bwana wangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo imetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Umetujalia neema ya mapumziko mazuri, umetujalia neema ya usingizi mtamu, umetujalia neema ya pumzi yako ya uhai Jumamosi ya leo, ili Baba tukaweze kukutumikia, na sisi tuko tayari tena leo tena Mungu kwenda kukutumikia wewe, Mungu wa kweli ambaye tumeweka tumaini kwako kupitia Yesu Kristo mwana wako mpendwa. Baba, tunakushukuru, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba Mungu turehemu kwa kila mawazo ambayo Mungu tumewaza kinyume na mapenzi yako usiku tulivyokuwa tumepumzika. Na Baba, ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Karibu Roho Mtakatifu, katufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukaribisha Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni. Roho Mtakatifu kapate kutufundisha na ukatufunulia Mungu yatupasayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na mimi ninaomba ukaifungue mioyo yetu Baba, tukaweze kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa, ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali cha kwenda kumtumikia katika siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Na kwa kweli tumekuwa tukimwona Mungu kwa namna ya kipekee kabisa akitupigania na kutushindia kwa namna ya kipekee. Na mimi ninakushukuru sana wewe ambaye tumekuwa tukiambatana pamoja, lakini pia leo ni siku yetu ya pili ya maombi yetu ya kinabii ya weekend hii ambayo tulianza jana, ambayo tumekuwa tukijidhabihu kwa kufunga Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na mimi nikushukuru sana wewe ambaye tumeambatana pamoja leo tena, twende tukautafute uso wa Mungu katika maisha yetu. Ni dhahiri kwamba Biblia imedhihirisha kwamba kufunga na kuomba huwa kuna matokeo makubwa sana kama tukijidhabihu kwa kumaanisha. Mwandishi mmoja akasema kufunga na kuomba ni mapacha wawili ambao huwezi ukawatenganisha, na kanisa likiweza kuwatumia ipasavyo huwa inaleta matokeo makubwa sana. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako. Tumekuwa tukiambatana pamoja kwenye maombi haya kila siku, na Mungu ameendelea kututumia kwa namna ya kipekee kabisa. Pamoja na maombi yako ulio nayo, leo tena ni siku nyingine ya pili, kama ambavyo tulianza jana kujifunza na kumwomba Mungu kwa habari ya macho, masikio na ufahamu wa rohoni. Leo tena ni siku nyingine ambayo ninataka tukaendelee kumwomba Mungu jinsi ambavyo tukaendelee kumwomba Mungu atupe macho, masikio na ufahamu wa rohoni. Na mimi ninataka tu nikupitishe kwenye maandiko kadha wa kadha ya kujenge tuweze kuona picha kubwa kimaandiko itubebe kwenye maombi yetu tunapoenda kumtafuta Mungu katika maombi yetu ya kufunga leo kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwanza ninataka tujifunze ufahamu wa rohoni kwa watoto wa Yakobo, kwa Yakobo mwenyewe na watoto wake. Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 11. Neno la Mungu linasema Yusufu akaota ndoto, naye alipowaeleza ndugu zake wakamchukia zaidi. Akawaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Tulikuwa tukifunga miganda ya nafaka shambani, ghafla mganda wangu ukasimama wima, wakati miganda yenu ilizunguka na kuinamia. Ndugu zake wakamwambia, wewe unakusudia kututawala? Hivi kweli wewe utatutawala sisi? Wakaongeza kumchukia zaidi kwa sababu ya ndoto zake pamoja na yale aliyowaambia. Kisha akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine.
Wakati huu jua, mwezi na nyota 11 zilikuwa zinanisujudia. Alipowaambia baba yake pamoja na mama yake, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani hii uliyoota? Hivi kweli mama yako na mimi na ndugu zako tutakuja tukusujudie wewe hadi nchi? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akaliweka jambo hilo moyoni. Mpendwa, nataka uone jinsi Yakobo na wanawe walivyokuwa na macho ya rohoni na ufahamu wa rohoni. Yusufu alivyowasimulia kaka zake kuhusu hiyo ndoto, mara moja, kwa kuwa wana ufahamu wa rohoni, waligundua nini maana ya ndoto ile. Na hili limekuwa ni deni pia kwangu na deni kwa kanisa. Sijui kwako, lakini kwangu naona kanisa tuna deni kubwa sana, namna ya kumtumikia Mungu, kumtafuta Mungu atupe macho, ufahamu na masikio ya rohoni. Ikiwa Mungu Roho Mtakatifu yumo ndani yetu na yuko juu yetu, kwa nini tushindwe kujua ndoto mbalimbali ambazo Bwana anasema nasi kila leo? Kwa nini kwenye kanisa kukosekane watu ambao watatoa tafsiri ya ndoto ambazo watu wanaota kila leo? Kwamba yamkini labda Mungu amebadilika, lakini naamini Yesu Kristo tunayemwamini ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Kwa hiyo kama Yesu wetu hajabadilika, tunayo kila sababu ya kumtafuta Mungu kwenye makundi yetu ya maombi, kwenye makanisa yetu ya mitaa, kwenye makanisa yetu ya nyumbani. Tunayo sababu ya kumtafuta Mungu aachilie neema ya macho, masikio na ufahamu wa rohoni. Na leo ninataka tukaendelee kumwomba Mungu kwamba aachilie macho, ufahamu na masikio ya rohoni. Tukimtafuta Mungu, yeye yuko tayari kwenda kufanya hivyo. Yuko tayari kabisa kwenda kufanya hivyo. Mpendwa, tunatamani kuona Mungu anapozungumza nasi kwa njia ndoto, masikio yetu ya rohoni yatambue Mungu anazungumza nini, na atakapozungumza, tutakapokuwa masikio yetu atakapokuwa yamesikia, ufahamu wetu wa rohoni uweze kutambua Mungu anazungumza nini kuhusu hiki. Mimi ninafahamu wengi wetu Mungu huwa anazungumza nasi kwa njia ya ndoto, lakini yamkini kabisa wengine huwa hatujui. Mungu amekuwa akiongea na wanadamu kwa njia ya ndoto na maono pasipo kujali aidha umeokoka au hujaokoka. Lakini kama umeokoka una faida zaidi, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, anaweza kukufunulia mambo makubwa zaidi, hasa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kuna wengine wanaweza kubisha kwamba Mungu hawezi kuwa anaongea na watu hawajaokoka, lakini ukweli ni kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, anaongea na watoto wake wote. Kwa hiyo umeokoka au hujaokoka, Mungu ataongea na wewe. Ndio maana utakuta hata watu wengine hata kabla hawajaokoka Mungu amekuwa akiwasemesha mambo fulani fulani. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu anawapenda wanadamu wote. Ndio maana kwa wewe ambaye umeishi kwenye lindi la dhambi, hutaki kuokoka, kila leo Bwana amekuwa akikupigia kelele, acha dhambi zako na umrudie Bwana. Yamkini wakati mwingine amekujilia kwa njia ndoto au kwa njia maono, anataka kukutumia kwa ajili ya kuujenga ufalme wake. Yamkini ngoja niseme kidogo kwa habari ya ndoto. Kuna aina tatu za ndoto. Kuna ndoto zinatoka kwa Mungu. Mungu anapozungumza nasi kwa njia ndoto, huwa kuna ujumbe ambao Mungu anaamua kuupitisha ujumbe huo kuja kwetu kwa njia ya ndoto. Mara nyingi kama wanadamu tunapokuwa tumelala, kwanza tunapokuwa mchana kwenye pilika pilika nyingi za majukumu, wakati mwingine akili zetu zinakuwa zina mambo mengi ya kufikiria kwa habari ya mambo mbalimbali ya hapa duniani. Tunafikiri kwa habari ya kutafuta fedha, tunafikiri kwa namna ambavyo tunatafuta chakula, kutafuta mavazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukakuta akili zetu zinakuwa zimechoka, ziko bize kutafuta mambo ya kimwili, na usiku tunapokuwa tumepumzika ndipo majira mazuri ambayo Mungu huwa anatushukia kwenye ndoto na kutupa maelekezo kadha wa kadha kwa njia ya ndoto. Hivyo ni muhimu sana tukatambua maana ya ndoto mbalimbali ambazo tunaziota kwenye maisha yetu. Mungu anapotupitishia Ujumbe kwa njia ya ndoto yaweza kuwa kwa habari ya utumishi wako binafsi kwa Mungu, yaweza kuwa kwa habari ya kutengeneza mambo yako na Mungu wako, au yaweza kuwa ni ujumbe uwao wote ambao Bwana anataka kukufikishia. Wakati mwingine inaweza ikawa ni ujumbe ambao anataka uufikishe kwa mtu mwingine. Wakati mwingine unaweza ukawa ni ujumbe ambao anataka ukaufikishe kwenye kanisa. Wakati mwingine unaweza ukawa ni ujumbe ambao anataka ukaufikishe kwenye familia. Tangu enzi na enzi Mungu amekuwa akizungumza na wanadamu kwa namna ya mbalimbali kwa njia ya ndoto. Mungu alizungumza na Yusufu kwa njia ya ndoto kwa habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20, anasema malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mungu alizungumza na Yusufu kwa njia ya ndoto, na mimi ninamwamini kwa sababu Mungu ni huyo huyo. Yesu wetu tunayemwabudu ni yule yule jana na leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Yesu huyu huyu aliyezungumza kwa kupitia malaika kwa Yusufu ndiyo huyo huyo pia anaweza akazungumza kwako na kwangu kutufikishia ujumbe wowote ule. Katika Mwanzo sura 37 mstari wa 5 mpaka wa 11 tumesoma kwamba Mungu alizungumza na Yusufu mwana wa Yakobo kwa habari ya utumishi wake katika nchi ile kwa njia ya ndoto, tena akiwa kijana mdogo kabisa, takriban miaka 15 mpaka 17. Kuna maelfu na maelfu ya ndoto Mungu ameongea na wanadamu, amekuwa akiongea na wanadamu, na hata leo ninavyozungumza hivi Mungu amekuwa akizungumza na maelfu na maelfu ya wanadamu kwa njia ya ndoto. Na Mtume Petro anathibitisha hilo kwenye andiko letu hapo juu kwamba Bwana anaahidi kwenye nyakati hizi kwamba bado anaendelea kuzungumza na sisi kwa njia ya ndoto na maono. Tunapaswa tu kujifunza kuzungumza na Mungu kwa njia hii. Tunapaswa kujifunza kutambua Mungu anapozungumza nasi kwa njia ya ndoto. Tunapaswa kujifunza kujua maana ya kila ambacho Mungu anazungumza nasi. Mtu mmoja ambaye alikuwa bado mchanga sana kiroho, ninakumbuka miaka kadhaa iliyopita, alikuwa hajui nini maana ya ndoto, na kwa sababu kwa kweli alikuwa bado hajaokoka, kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa sana na nguvu za giza kiasi cha kumfanya awe karibu kuwa kiwete, asiweze kutembea. Na kwa kweli tuliomba naye kuharibu nguvu zile za giza kwenye nyumba yake. Kesho yake akaniambia kwamba Mungu alivyompigania kwa kupitia kwenye njia ya ndoto. Anasema alivyolala akawa ameona watu wakipigana naye kwa njia ya ndoto. Kitu pekee alichokumbuka kusema ni Yesu. Ananisimulia moto ukashuka ukamteketeze yule adui, akaamka akayatafakari sana hayo. Mungu akasema naye kwamba nilikuwa nikipigana kwa ajili yako, na akaanza kutembea, na sasa yuko vizuri kabisa na anafurahia wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu, Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya ndoto, na Mungu anisaidie tunapoenda kumaliza maombi haya, nitaenda kuomba kwa ajili yako, Mungu aweze kukufungua ufahamu wako, uweze kujua, uweze kusikia, uweze kuona, uweze kuwa na ufahamu wa rohoni. Lakini aina ya pili ya ndoto, kuna ndoto ambazo huwa zinatokana na mawazo yetu ya kila siku, na hizi huwa ni ndoto nyingi sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Baada ya shughuli nyingi mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifanya katika siku, pamoja na kutafakari sana mambo mengi, tunaweza tukajikuta kabisa tunaota mambo hayo ambayo tumeyawaza katika siku nzima bila kujali aidha ni mazuri au ni mabaya. Mara nyingi tu unajikuta umekuwa umesongwa na mambo kadha wa kadha kwenye siku yako. Kwa hiyo unajikuta kwamba unakuja usiku unapokuwa umepumzika, akili imerelax na mwili umerelax, ndipo unaweza ukajikuta unaanza kuwaza mambo ambayo umeyatafakari katika siku nzima ambayo unakuwa umekuwa ukiyawaza katika siku hiyo. Bwana Yesu alizungumza na mtumishi wake Petro alivyokuwa anawauliza wanafunzi wake kwa habari ya kwamba kule mitaani wanazungumza nini kwa habari ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na wanafunzi wakaanza kutoa tafsiri kadha wa kadha, watu wanazungumza nini kwa habari ya Yesu. Na wengine wakasema, oh, wanakusema wewe ni nabii, wengine wanakusema wewe ni Elia, Wengine wanakusema hivi. Lakini Petro akamwambia Yesu kwamba Yesu mwenyewe akawauliza kwamba na ninyi mnanisema mimi kuwa ni nani? Ndipo Biblia inasema kwamba Petro akasema kwamba wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Akamwambia Petro, si damu na mwili vilivyokufunulia hivi, lakini ni Baba yangu aliyeko mbinguni. Ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyeweza kukufunulia haya. Na Biblia inasema, kama Biblia inasema kwamba damu na mwili vinaweza vikatufunulia, maana yake ni nini? Kuna vitu katika maisha yetu tunaweza tukawa tunaviwaza, vinaweza vikatupa ufunuo wa mambo ya ndoto. Ndio maana anasema kuna ndoto ambazo huwa zinakuja kwa sababu ya shughuli zetu za kawaida za kila siku ambazo tunazifanya. Lakini aina ya tatu ya ndoto, zipo ndoto ambazo shetani huzipitisha kwenye fahamu zetu kila siku, anazipitisha mara kwa mara. Nimekuwa nikifundisha jambo hili nyakati fulani kwamba kwenye fahamu zetu ni uwanja mpana wa mapambano mkuu wa shetani na Mungu. Kila mmoja kati ya shetani na Mungu, kwa jinsi ambavyo amekuwa akitaka kututumia, huwa anataka kutumiliki. Na kila mmoja kwa jinsi ambavyo tunajitoa huwa anaweza kutawala mahali hapo. Kutegemea na nini umewekeza kwenye ufahamu wako, ndivyo ambavyo uwanja huu utatumika. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikifundisha kwamba ni muhimu sana ukawekeza neno la Mungu kwenye ufahamu wako, ili Mungu aweze kutumia moyo wako kuzungumza na wewe kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa njia ya ndoto. Ni rahisi sana kutambua ndoto mbaya za shetani kwa sababu huwa zinakuja moja kwa moja zikiwa na muonekano hasi. Mfano, unaota usiku unafukuzwa na majoka, unafukuzwa na majitu, unaota unafanya mapenzi, unaota usiku unapigana na mambo mbalimbali, lakini zikija na muonekano chanya, hapo ni vizuri ukafikiria. Siku zote ndoto za adui huwa zinakuja na muonekano ambao huwa unakuwa ni hasi kabisa kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni muhimu tukajifunza, ni vizuri tukajifunza kutambua ndoto zinazotokana na Mungu na ndoto ambazo zinatokana na sisi wenyewe kwa sababu ya mawazo yetu, au ndoto ambazo zinatokana na shetani. Mungu alishatupa macho, masikio na ufahamu wa rohoni kwa sehemu. Shida tu ni namna ambavyo mimi na wewe tunataka kuyatumia, na kama ambavyo tayari ameshatupa nguvu na mamlaka ya rohoni, lakini si wote wenye ujuzi wa kuyatumia. Ukweli ni kwamba, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Mungu wetu aliye hai alipomtoa mwana wake mpendwa Yesu Kristo pale msalabani, Yesu alipokufa pale msalabani alishinda kila kitu na aliachilia mamlaka juu yetu. Lakini si wote kwenye kanisa wana uwezo na ujuzi wa kutumia mamlaka hayo ambayo Mungu ameachilia ndani yetu. Yeremia sura 22 mstari ule wa 21, Mungu anasema, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo ambayo imekuwa desturi yako tangu ujana wako, kuto kuitii sauti yangu. Yamkini kabisa na sisi tunaweza tukaangukia kwenye fungu hili. Yamkini na sisi tukawa tayari kumwambia Mungu, hatutaki kusikia, hatutaki kukutumikia, hatutaki kuihubiri injili yako. Tunapokuwa hatuna utayari wa kusikia kutoka kwa Mungu, Mungu huwa anatuacha tufate mambo yetu wenyewe. Mungu huwa anatuacha, mpendo, kama hatutaki kusikia kutoka kwa Mungu, kama hatutaki kufahamu mambo ya Mungu, kama hatutaki kuona mambo ya Mungu, Mungu atatuacha. Kutokuwa na utayari na utii ni shida kubwa sana ambayo imetusumbua kama kanisa, na inahitajika kuwa na utayari wa kufanya mazoezi ya kiroho kila wakati na kila siku ili kufungua fahamu zetu za kiroho. Nje ya hapo tusitegemee kuona vitu kirahisi rahisi. Ni lazima tufanye mazoezi. Ndugu, kumtafuta Mungu inahitaji juhudi. Yesu akasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, na walio na nguvu, walio tayari kuingia, hao ndio wanaoweza kuuteka. Ufalme wa Mungu sio ufalme ambao unaweza ukatekwa na watu ambao ni goigoi. Ni lazima tujibidishe, mpendwa, kumtafuta Mungu kwa bidii.
Katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17, Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wao nitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaweka bidii ya kutafuta uso wa Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ni muhimu tukaweka bidii tunapotangaza kwa habari ya maombi yetu haya ya kufunga ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni muhimu tukaweka bidii kama tumeamua kupiga hatua katika kumtafuta Mungu. Ni muhimu sana tukaweka bidii, mpendwa msikilizaji wangu. Wakati mwingine nimekuwa nikiwatia moyo, nimekuwa nikiwatia shauku watu ambao wamekuwa wakitamani kumjua Mungu hasa kupitia kwenye neno lake. Neno la Mungu au maandiko matakatifu ni moja ya eneo ambalo Roho Mtakatifu huwa analitumia sana kuzungumza na sisi, na hili ni eneo ambalo ni vizuri tukawekeza. Namna gani tunawekeza? Ni vizuri tukatengeneza vikundi vidogo vidogo vya kujifunza neno la Mungu na kuomba. Tukiwekeza kwenye makundi ya namna hiyo, tutamshangaa jinsi ambavyo Mungu anaweza akawa anazungumza na sisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Mungu ana mambo mengi sana ambayo anataka kutuonyesha kila siku. Usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika tangu usiku mpaka alfajiri hii, Mungu ana mambo lukuki ambayo amekuwa akitamani kuzungumza nawe. Yamkini amezungumza nawe lakini hujaweza kung'amua. Kwa hiyo ni juu yako mpendwa, tukajibidisha kusikiliza kila ambacho Mungu anataka kutusikizisha. Mungu ana mambo mengi ambayo anataka kutuonyesha kila siku, anataka kutusikizisha kila siku, anataka kutufahamisha kila siku. Kwa hiyo ni utayari wetu kuona, kusikia na kuelewa. Kama hatutaki, Mungu hana shida, atatuacha kama jinsi tulivyo. Na hili ni ombi langu leo kwenye siku yetu ya 72 ya mfululizo wa maombi yetu. Mungu ana mambo mengi amekuwa akitusikizisha, anataka kutusikizisha kwenye maisha yetu, na yamkini wewe ambaye unasikiliza asubuhi ya leo, yamkini kabisa Mungu amekuwa akizungumza na wewe kwa habari ya kuokoka, kwa habari ya kutubu. Umekuwa umerudi nyuma kwenye wokovu. Yamkini kabisa amekuwa akizungumza na wewe, anataka umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amekuwa akitaka umpokee Yesu akutue mzigo wa dhambi. Dhambi ni mzigo mkubwa sana. Yamkini Yesu amekuwa akizungumza nawe, na yamkini kama uko tayari asubuhi ya leo, mimi nataka nikaombe na wewe. Nataka nikaombe na wewe, Roho Mtakatifu aingie ndani yako, aweze kukutengeneza, akufungue macho yako, masikio yako na ufahamu wako rohoni, akaweze kukutumia kwa habari ya kujenga ufalme wa mbinguni. Wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi ninataka nikaombe na wewe. Kama uko tayari, hebu kiri maungamo haya pamoja nami. Sema: E Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Ninaomba Bwana unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. E Bwana, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Hebu subiri nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amekubali kutubu. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja ambaye yuko tayari kutubu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Bwana ametubu mbele zako. Ninamtegemeza mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Baba, ninaomba ukapate kumsaidia. Mungu wangu, ninaomba ukamsaidia kusimama imara katika wokovu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukapate kumfinyanga, ukamsaidia Mungu kukutumikia katika majira haya ya siku za mwisho kabisa. Bwana, ninaomba ukapate kumsaidia katika jina la Yesu. Neema yako Baba ninaomba ikawe pamoja naye. Wema wako Mungu ninaomba ukawe pamoja naye. Nguvu zako Mungu ninaomba zikawe pamoja naye. Muongoze Mungu katika njia Mungu iliyo imara, ili Mungu akaweze kukutumikia. Mpe nguvu ya kushinda dhambi, mjaze na Roho wako Mtakatifu, mjaze na nguvu zako, mfundishe Mungu na kumtangulia tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa, umetubu mbele za Mungu, ninataka utafute kanisa ambalo liko karibu nawe, ambalo unaweza ukawa unakusanyika na watakatifu wengine kujifunza neno la Mungu na kuomba kila wakati na kuwashuhudia watu habari njema. Hii ndiyo kazi ambayo Yesu ametutuma na ametuagiza tuifanye hata ukamilifu wa dahari. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Mungu wangu aliye hai.